Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, mazina kumbu usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukrani. Erick, vipi bro?
Ah, niko salama, yaani furaha tu tele. Ah.
Manchester lazima kuwe na furaha tele. Carrick Ball. Sasa ni mechi tatu back to back, mmepiga City, mmepiga Arsenal, mmepiga Fulham, zote timu nzito, lakini at the end Manchester mmetoka mkidedea. What's your take kwa game ya leo, though imeonekana ngumu kidogo?
Okay, kenye naweza sema kwa game ya leo, kuna tu wale watu ma opponent, kuna venye au pia walikuwa wamemakinika, unaona. So ukishajua opponent wangu ni threat, unaona, lazima wewe pia ukuwe umemakinika kidogo ili uweze venye unaweza wa contain. Juu ile wangelala kulala kabisa, wangeona kivumbi. Sasa ni kenye walikuwa wamemakinika, walisema even though we are playing with opponent that are tough, si pia tunataka tuonyeshe we are big man enough to contain them, unaona. So hiyo ndo kwa maana imewasaidia at least wameenda bit by bit, wameenda bit by bit, wamecontain ili tusionekane ni kama tumewalemea from in and out. Yeah, yani kenye tu walikuwa aggressive, a simple term. Yeah.
Sesko ametoka bench na anajulikana huwa ni player hapendwi sana, wanasemanga ni mslow, yuko stable, but leo amekuja na amepiga bao moja perfect sana. Wacha kwanza kuja kupiga kichwa ya kwanza ikapiga post and then the second chance amepata amefunga. Labda Carrick anaweza bring out the best out of Sesko.
Yeah, kwa hayo ambayo yenye umeniuliza, kenye naweza sema, Robert, unajua vitu huonekana. Hii kitu nakwambianga kila siku. Ule mtoto achukue kiatu yako pale, ama tuweke hivi. Kuna wengine ambaye yani mtu yani ameboniwa tu, ako tu clever. Even though atapata challenges, but mwisho wa siku ikijipa matokeo itatoka bora, kwa sababu ni kitu iko ndani ya moyo wake, iko ndani ya damu, amezaliwa nayo. Ni kama yani umezaliwa mali umepata tu furaha tupu, unaona. So ndio kenye naweza sema hiyo ndio ilifanya amekuwa tu aggressive kidogo. Mwisho wa siku before game iishe akapata hiyo chance and then he score a wonderful goal. Yenye inakuanga rare uturn that perfect and then you score. Ingekuwa either ja goal to save ama upige nje. So mi naweza sema tu ni kijana mdogo, but Carrick venye naona in and out yani atakuwa mzuri, ataleta matokeo kutoka kwa huyo kijana. Wacha tumpe muda tuone venye maneno itaendelea baadaye. Yeah.
Casemiro amepiga assist na amepiga bao na imeonekana amekuwa mhimili kwa hii timu ya Manchester, but tumesikia ni kama at the end of the season anaweza toka Manchester. Do you feel mtapata replacement yake ama mtamshawishi abakie?
Okay, kwa hayo wanaweza sema ikifika siku yako ya mwisho hakuna kenye unaweza fanya, unaona. So kenye tunaweza pata at least, unaona, the moment tukimwachilia, tuangalie the way forward, mwenye ambaye atamwakilisha kumreplace vizuri, lazima pia hiyo chance upe mtu nafasi. The moment umenyima other people ama other players that golden opportunity, unaweza ona anyway, mbona hapa hatujaipata solution, and that's why itabidi tutamrelease, tumpe farewell, tuseme ametusaidia kwa ambayo hiyo duration yenye amekuwa na sisi. And that's why mi naweza sema about Casemiro this time, ame big up, amechange, amekuwa makinika each and every ball, system, situation. Yani nimedhani kwani Casemiro amekewa gami kwa mguu juu ball inatulia ni kama imeanguka kwa ndoo. Roja, unajua ball ikianguka kwa ndoo kwa maji, ai, ball imetulia nywe, hauna wasiwasi. So reason why naweza kumpongeza ni Carrick ni mwenye amecheza midfield na najua, na pia kenye mimi naweza sema leo watu wajue, Carrick unajua kuna DNA ya Manchester. DNA hiyo ndio inamsaidia, ninafanya akichukua ule player muongeleshe hivi na hivi, player akikuwa good listener itabidi afungue brain yake na afuate maagizo venye anaambiwa. Mwisho wa siku matokeo bora itatoka venye tunaona sasa hivi. Yeah.
Man of the match.
Man of the match naweza achia tu Casemiro. Yeah.